Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo Diamond Platnumz anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Leo Diamond Platnumz anasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa akiwa ametimiza umri wa miaka 32, akiwa amezaliwa siku, tarehe, mwezi kama wa leo, tarehe 2 ya mwezi wa 10 miaka 32 iliyopita, yani mwaka 1989, akiwa maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Najua kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao walipata nafasi ya kuweza kumfuatilia kidogo, atakuwa anamfahamu, lakini pia kuna baadhi ya wana HAS_BILLION ambao hawajapata nafasi ya kuweza kumfuatilia kwa undani, so hawatambui vitu vingi kuhusiana na yeye. Huyo ndo Nasibu bwana. Siku hizi jina la Abdul limekuwa halina nguvu tena kwa sababu anatokea kwenye ulimwengu na ukoo wa Mzee Nyange. Nimepata airtime nzuri ya kuweza kusoma, au ukienda kwenye akaunti yake ya kijamii especially ya Instagram utaona anatumia jina la Diamond Platnumz, lakini pia ukienda kwenye social media platform kubwa zaidi ukajaribu kusearch majina ambayo anatumia, of course bado anafahamika kama Nasibu Abdul Juma. Na kwenye mtandao mama zaidi wa Wikipedia nimejaribu pia kufuatilia kidogo baadhi ya detail ambazo ningetamani mwana HAS_BILLION uzitambue na uzifahamu pia. Wao wameandika majina hayo hivi: anaitwa Nasib Abdul Juma Isaac na popularly is known by his stage name as Diamond Platnumz. And Diamond Platnumz ni Mtanzania halisi, mwanamuziki ambaye ametambulika kulingana na aina ya muziki ambao anaufanya, muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mwanamuziki anafahamika kwenye hiyo category, mwanamuziki, lakini pia anafahamika kama dancer, mchezaji, na tunafahamu ya kwamba kweli ni mchezaji, lakini pia anafahamika kama philanthropist na anafahamika pia kama mfanyabiashara, a businessman, na ni mfanyabiashara kutokea maeneo ya Tandale, lakini pia anafahamika zaidi kama mwanzilishi na msimamizi mkuu, yani founder and CEO, ni mwanzilishi na msimamizi mkuu wa WCB, Wasafi Recording Label, lakini pia ni mwanzilishi, msimamizi na mmiliki wa Zoom Extra. Lakini vile vile kwa upande wa Wikipedia anakuambia Diamond Platnumz vile vile ni mwanzilishi, msimamizi na mmiliki wa Wasafi Media. Tunaposema Wasafi Media tunazungumzia sasa hapa mambo yote yanayohusika na masuala ya kihabari zaidi, na hapa wanalala wote wafanyakazi wote ambao wamesimamia upande wa redio, naizungumzia Wasafi FM, na wale ambao wanasimamia upande wa TV nazungumzia Wasafi TV. Lakini pia sijasahau wale wanaosimamia Wasafi Digital, naizungumzia Wasafi Online TV na wengine wote ambao wamekuwa wakipambana kwenye nyanja na engo kama hizo. Huyo ndo Diamond Platnumz. Mwana HAS_BILLION, naomba nikufahamishe tu ya kwamba maisha yote ya Diamond Platnumz kwenye ulimwengu wa mziki, amefanikiwa kuachia album ambayo inafahamika kama A Boy From Tandale, na A Boy From Tandale imefanikiwa pia kuweza kubebwa na moja kati ya nyimbo ambazo zilishawahi kufanya vizuri na zikamtambulisha pia, ambayo ni miongoni mwa nyimbo ambazo pia zilitengenezwa kipindi cha nyuma kidogo, yani zaidi ya miaka 4 iliyopita wimbo huo uliweza kutoka kwa mara ya kwanza. Wimbo ambao umechukuliwa kama Best Song of Tanzania kwa mwaka 2017 unaenda kwa jina la Kamwambie. Kama ulishawahi kusikiliza huo wimbo, basi unaweza kaungana na mimi ya kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zilishawahi kumtoa na kumfanya pia aweze kubeba zaidi sifa nyingi kama msanii ambaye alifanikiwa kuweza kutambulika kupitia wimbo huo wa Kamwambie. Mnamo miaka kadhaa iliyopita, Diamond Platnumz alifanikiwa kuweza kuingia pia kwenye ulimwengu wa mahusiano, na kwenye mahusiano yote aliyowahi kufanikiwa kupita nayo, Diamond Platnumz amebahatika kuweza kujipatia watoto wanne wazuri kabisa ambao mpaka sasa hivi ana uwezo wa kusimama na kujisifia kwamba mimi ni kidume cha mbegu. Kwa mara ya kwanza alifanikiwa kumpata mtoto Latifa Dangote ambaye huyu ndo mtoto wa kwanza kabisa ambaye alifanikiwa kumpata na ndo mtoto wake pekee ambaye amejaliwa kuwa na jinsia ya kike. Lakini pia Diamond Platnumz hakuishia kuwa na mtoto huyo, alifanikiwa pia kuweza kumpata mtoto mwingine ambaye anaenda kwa jina la Prince Nillan. Huyu ni kijana ambaye amefanikiwa kuweza kutoka pia kwenye viungo, wanasema via vya uzazi vya Diamond Platnumz ama kwenye kiuno cha Diamond Platnumz, naye pia akafanikiwa kuweza kuandika rekodi ya kuwa mtoto wa pili kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Mwana HAS_BILLION, tukiachana na mtoto huyu ambaye amefanikiwa kuandika rekodi ya kuwa mtoto wa pili kutoka kwa Diamond Platnumz, Diamond Platnumz pia alifanikiwa kuweza kumpata mtoto mwingine tena kutoka kwa mlimbwende Hamisa Mobetto, naye anafahamika kwa jina la Dylan Abdul Nasib, lakini sisi tunafahamu kama Dylan peke yake. Hili la Abdul tushasema kwamba ukoo umeshabadilishwa bwana, juu kwa juu. Sasa hivi ni mtoto wa ukoo wa Nyange. Abdul tena ameshatolewa mchezoni. This time around Diamond Platnumz anaandika na rekodi ya kuwa na mtoto wa tatu ambaye anafahamika kwa jina la Dylan ama Didylan, japo Dylan ndio jina lenyewe ambayo anafahamika. Didylan ni jina sana la mitandaoni, yani mitandao ya kijamii. Dylan, Dylan ndio mtoto ambaye amefanikiwa kuweza kuwa nafasi ya tatu kwenye maisha ya Diamond Platnumz kutoka kwa Hamisa Mobetto, wanamwitaga Mobello. Lakini pia mwana HAS_BILLION, Diamond Platnumz hakuweza kuishia hapo tu, alifanikiwa kuweza kwenda mbali zaidi na kufanikiwa pia kuweza kumpata pia mtoto mwingine ambaye huyu ndiye anayeandika rekodi nyingine tena kwa mara nyingine. Namzungumzia mtoto Coplight, mtoto ambaye amefanana na Diamond Platnumz karibia kila sehemu, sio mdomo, sio macho, sio pua. Mtoto ambaye alifanikiwa kuweza kumpata na Tanasha Donna, naye pia akafanikiwa kuweza kuandika rekodi nyingine ya kuwa mtoto ambaye ametoka kwenye viuno vya Diamond Platnumz, akisaidizana pia na mrembo kutokea nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna. Lakini pia mwana HAS_BILLION, Diamond Platnumz akiwa amefanikiwa kuweza kuandika rekodi hiyo, ningetamani pia uweze kutambua baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukawa hauvifahamu. Diamond Platnumz ana watu wengi sana wa karibu yake, lakini miongoni mwa watu wa muhimu zaidi pia kwenye maisha yake hatuwezi tukajisahaulisha uwepo wa Esma Platnumz. Huyu ni dadake, lakini sio dadake wa damu. Esma Platnumz amekuwa ni mrembo aliyejizorea pia umaarufu kupitia jina la Diamond Platnumz, na ndio maana pia yeye mwenyewe anatumia jina la ubini wa jina la kaka yake ambalo linafahamika zaidi kama jina la kwenye stage, known as a stage name Diamond Platnumz. Lakini pia tunaye mrembo mwingine, the only queen, the only first queen of WCB. Namzungumzia mrembo anayefahamika kwa jina la Queen Darleen. Huyu naye pia ni miongoni mwa warembo ambao amepata time ya kuweza kukaa kwenye mzunguko wa maisha ya Diamond Platnumz na kuweza pia kuiandika rekodi ya kuwa mrembo ambaye amekaa kwenye hiyo nafasi. Lakini vile vile mwana HAS_BILLION, hatuwezi kujisahaulisha uwepo wa Romeo. Huyu anafahamika kama Jones Abdul, Jones, Romeo Abdul Jones, moja kati ya makaka wanaomsupport Diamond Platnumz mwanzo hadi mwisho, lakini pia moja kati ya watu ambao ametoka nao zamani mbali mno. Huyu anaandika pia record. Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, itosha kusema leo ni siku ya kumbukizi ya mfanano wa kuzaliwa wa siku ambayo Diamond Platnumz aliiona dunia kwa mara ya kwanza, yani ile sauti ya kitoto ilisikika kwa mara ya kwanza, na akaiandika rekodi ya kuwa mtu wa kwanza kufanikiwa kuweza kuiona dunia kwa namna kama hiyo.
Kazi yangu mimi ni kuhakikisha ninakuweka karibia na kila habari ambayo nakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili pia kuzipokea update zingine ambazo nakuwa nimezipokea kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kututembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Najua hakuna update ambayo itakuwa inakupita tena pale ambapo sisi tunakuwa tumezileta kwa ajili yako. Na huyo niliyekuwa naye ni Diamond Platnumz aka Chibu Dangote. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,